Tumekutana na kusalimiana vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, nikisema na wasalimuni kwa mara ya tatu au ya nne kwa salamu za chama chetu, naomba mnikubalie. Karibuni kwenye baraza kuu letu la kwanza la uwenyekiti wangu. Na naomba kwa sababu hiki ni kikao cha kwanza cha baraza kuu chini yangu, naomba mniruhusu nichukue muda wenu kidogo nieleze mambo ambayo nayafikiri kwenda mbele. Kwanza kabisa ndugu zangu, kwa hali tu ilivyo ya kisiasa ya nchi yetu, itabidi tukimbie mchaka mchaka kweli. Itabidi tukimbie mchaka mchaka kweli. Kazi kubwa iliyoko mbele yetu, kazi kubwa kuliko zote iliyoko mbele zetu, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, ni kupigania mabadiliko ya mfumo wetu wa uchaguzi. Kupigania mfumo huru na wa kidemokrasia wa uchaguzi, wenye tume huru ya uchaguzi ya kweli na sio ya jina tu, wenye sheria mpya za uchaguzi, sheria mpya na bora zaidi za uchaguzi, sio hivi viraka vya sheria za uchaguzi za tangu enzi za chama kimoja. Kutengeneza upya mfumo mzima wa uwakilishi katika vyombo vyetu vya uwakilishi, bunge na halmashauri. Tutaelezana katika siku za mbele jinsi ambavyo kabla hata hatujapiga kura moja, CCM huwa wanapata viti 60 vya bunge purely kwa sababu ya jinsi wanavyogawa majimbo ya uchaguzi. Sasa haya tutaelezana siku za baadaye. Nachotaka kusema tu ni kwamba kazi ya kufanya kubadilisha mfumo huu wa uchaguzi lazima itahitaji mabadiliko ya katiba. Yasipogusa mabadiliko ya katiba, hayo sio mabadiliko yoyote ya maana. Kwa sababu mfumo wetu wa uchaguzi umejengwa kwanza katika katiba iliyopo, na pili ndio ukatungiwa sheria hizi ambazo zimetumika miaka gombea wetu kuingiza wapiga kura hewa na matatizo ya aina hiyo ya mfumo wetu wa uchaguzi. Na nayasema haya ndugu zangu kwa sababu nilipo kwenda uhamishoni kwa mara ya pili mwaka 2020, kwa miaka mitatu nilifanya utafiti kuhusu mfumo wetu wa uchaguzi. Lolote linalohusu uchaguzi nchi hii, mfumo ambao bila hata sisi wenyewe kujua unaipendelea CCM, unaipa CCM wabunge na wawakilishi wa bure. Kutengeneza majimbo peke yake, kila general election, kila uchaguzi mkuu, CCM inapata takriban wabunge 60. Kwa namna wanavyofanya kwenye viti maalum, kila uchaguzi mkuu tangu mwaka 2020 na 2005, Ulipoanza huu utaratibu wa 5% ya kura halali za wabunge ndizo zinazotengeneza viti maalum, tangu utaratibu huo ulipoanza, CCM inapata viti 6 vya bure, viti maalum. Kwa hiyo ukitaka kujua, kwa mfano, na najua wengi wetu tuna hamu sana na viti maalum, katiba inasema kwamba ili upate viti maalum lazima uwe na 5% au zaidi ya kura za wabunge, sio za rais. Kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 CCM walipata 78% ya kura. Idadi kamili ya viti maalum kwenye bunge hili la kina Halima, hili la kina COVID, idadi yao kamili 113. Kwa 78% ya kura za CCM kwenye viti maalum 113, fanya hesabu, CCM walipaswa wapate viti 88. Fanyeni mahesabu, kila mtu ana simu. Ukiangalia CCM ina wabunge wangapi kwenye bunge hili? Wako 94. 94. Hao sita wa ziada imewatoa wapi? Chadema kwa takwimu za tume, sisi tulipata 16% ya kura zote za wabunge. Kwa utaratibu huo, idadi ya viti maalum ya Chadema ilipaswa iwe wabunge 18. Fanya mahesabu. Huyo wa 19 ametoka wapi? Mnanipata? CCM imeongezewa 6 wa bure. COVID-19 tunawaita 19 kwa sababu kuna wa 19 ambaye ameingizwa kiharamia tu. Sasa wamekuwa wanafanya hivyo, wanajiongezea viti maalum kila uchaguzi mkuu, viti 5 6 kila uchaguzi mkuu. Wangapi tulikuwa tunajua hii? Inabidi tuyafahamu haya ili tuweze kuyabadilisha. Huwezi ukabadilisha usichokijua. Kwa kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa sana. Inahitaji tubadilishe katiba, inahitaji tubadilishe sheria, inabidi tubadilishe taasisi mbalimbali zinazosimamia uchaguzi. Kwa mfano, kwa sababu tunasema tume iwe na wafanyakazi wake wenyewe, maana yake ni kwamba wafanyakazi wote wa serikali kama walivyo leo wasishiriki kwa namna yoyote katika kusimamia uchaguzi zaidi ya kupiga kura tu. Na mkitaka kujua, hayo yamekuwa mapendekezo ya watazamaji wa uchaguzi tangu mwaka 95. Yamekataliwa miaka yote. Kwa kazi ni hiyo, ni kubwa kweli kweli. Inahitaji tukimbizane kweli kweli. Inabidi tukimbizane kweli kweli. Mimi niko tayari. Na naamini waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu na wanachama wetu kwa mamilioni mnaowakilisha, na nyie na wao watakuwa tayari vile vile. Sasa hilo ni jambo la kwanza ambalo nimetaka nilizungumze. Jambo la pili, ndugu zangu, ili tuweze kukabiliana na yaliyoko mbele sawa sawa, kama nilivyosema asubuhi, kwanza tunahitaji tutibu majeraha mengi ya uchaguzi huu. Inabidi tuponyane, na tutaifanya hiyo kazi kwa pamoja. Kwa Ushirikiano. Kwa ushirikiano. Lakini muhimu zaidi ni kutengeneza utaratibu bora zaidi wa kikatiba na wa kikanuni utakaohakikisha hayo maumivu ya kutakiana hayo hayatokei tena. Mwenyekiti wetu amesema vizuri sana asubuhi. Tutakuwa salama zaidi tukienda na katiba yetu, au sio? Sasa hebu fikirieni mambo ambayo yametokea katika uchaguzi huu tangu tulipoanza mwaka 2023. Huo utaratibu wa kwenda mchaka mchaka na majok na mazok umeandikwa kwenye katiba ipi ya Chadema? Upo kwenye kanuni gani? Umewekwa kwenye mwongozo upi? Huo utaratibu wa tunafanya uchaguzi leo wa jimbo, kesho wa wilaya, kesho kutwa wa mkoa, siku inayofuata wa jimbo, wa kanda, unatoa wapi fursa ya watu kukata tamaa wanaoonewa, kukata rufaa wanaoonewa, wanaokosewa na kwenye mchakato wa uchaguzi? Tulitupa katiba, tupa katiba mbali, tukashughulikia wanachama wetu kweli kweli, na matokeo yake nafikiri tunayafahamu. Watu wetu wameumia sana. Tunahitaji turudi kwenye katiba. Tunahitaji turudi kwenye kanuni za chama chetu. Zipo zinazohitaji marekebisho na nitalijia hili sasa hivi, lakini tuko salama zaidi tukifuata katiba. Tukiulizwa mahali popote tutasema tulifanya hivi kwa sababu katiba yetu inatuambia tufanye hivi. Kwa utaratibu tulioutumia huu wa majoku, wa mazoku, wa mchaka mchaka, wa operesheni za kijeshi, ukiulizwa ehe, huu utaratibu uhalali wake uko wapi, tutajibuje? Kwa sababu turudi kwenye katiba, turudi kwenye party legality, kwenye kufuata utawala wa sheria ndani ya chama. Lakini vile vile, ndugu zangu, tunahitaji kufanya marekebisho makubwa ya kikatiba na kikanuni katika mfumo wetu wa uchaguzi. Niwapeni mfano. Niwapeni mfano. Kwa utaratibu wa sasa, ukikosewa kwenye jimbo unakata rufaa kwenye wilaya, au sio? Katiba inasema utakata rufaa kwenye ngazi ya juu yako, au sio? Ukienda wilayani kwenye vikao vya wilaya vinavyosikiliza rufaa, unakutana na wale wale uliowakatia waliokuumiza kule jimboni. Utapata nafuu kwenye wilaya? Ukienda mkoani unakutana nao kwa sababu ni wajumbe wa vikao vya mkoa. Ukienda kwenye kanda unakutana nao kwa sababu ni wajumbe wa kamati tendaji ya kanda. Utapona? Huwezi ukapona. Na ndio maana rufaa nyingi haziwezekani, kwa sababu mfumo wetu wa kutatua matatizo ya kiuchaguzi umejaa migongano ya maslahi left, right and center, top and down. Ni migongano ya maslahi everywhere. Na hii inanikumbusha, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimepata fursa ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya rufaa hizi za juzi hizi. Kamati ya rufaa ni sehemu ya kamati kuu. Unaletewa rufaa iliyotokana na wajumbe, maamuzi ya wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wenzako wa kamati kuu. Unatakiwa utoe maamuzi dhidi ya wajumbe wenzako wa kamati kuu. Sio mgongano wa maslahi ni nini? Kwa tunahitaji katika mazingira haya, tunahitaji tutengeneze utaratibu bora zaidi wa namna ya kufanya chaguzi zetu na namna ya kutatua matatizo yetu yanayotokana na migogoro inayotokana na uchaguzi. Tutengeneze mfumo utakaokuwa huru, utakaokuwa wa haki, utakaokuwa wa wazi kwa wanachama wetu. Sasa haya ni yanayo tutayazungumza mbele, lakini muhimu tukafahamu kwa nini tunayazungumza haya. Hatutaki yajirudie haya mambo mabaya ambayo yamefanyika katika uchaguzi huu ambao mwenyekiti mlimsikiliza asubuhi. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo tutakuwa na kazi hiyo, tutafanya marekebisho. Baraza kuu hili ndio lenye mamlaka ya kubadilisha kanuni, au nakosea katibu mkuu? Nyie ndio wenye mamlaka ya kubadilisha kanuni za chama. Taratibu za uchaguzi huu ambao tunaufanya ziko kwenye kanuni za chama, ziko kwenye huo waraka ambao umetengenezwa na baraza kuu hili. Nyie mna mamlaka ya kubadilisha na kutengeneza kitu bora zaidi. Nitapendekeza kwenu baadaye kwamba tutengeneze kitu bora zaidi, na mimi nina imani kwa uwezo tulionao, kwa utaalamu tulionao katika baraza kuu hili, tutatengeneza kitu kizuri zaidi. Sasa hayo ni ya mwanzo tu ndugu zangu, naomba nirudi kwenye ya leo ili tumalize hii biashara kabla Mlimani City hawajaanza kutuongezea bili. Na mimi nataka kwenda kupumzika vile vile. Niliamka mara ya mwisho juzi saa 9 za usiku. Sikumbuki kama nimeamka tena. Naingia siku ya tatu, bado niko macho. Sikuwaambia jana na leo sikusema, nilisahau kwa jinsi mambo yalivyo mengi. Juzi tarehe 20, kama ilivyokuwa jana kwa chama chetu, juzi tarehe 20 nimekuwa na miaka 57. Watu wema waliniletea keki, nikawaambia jamani, kwa mtiti tulionao wa uchaguzi hii ni subiri. Waliniletea na chupa ya ile kinywaji ile ya Kifaransa, nikaambia hii naifungua hapa, ilikuwa jana asubuhi, hii naifungua hapa sasa hivi niongeze nguvu niende kwenye mapambano. Kwa hiyo tumalize upesi ili nikale ile keki ya my birthday ya 57 na nikapumzike vile vile. Mwanangu kaniandikia message ananiambia, baba uwe unajikumbuka na wewe vile vile. Wana wasiwasi kwamba nahangaika na watu wa Chadema na Watanzania tu, nimejisahau mimi. Kwa na mimi nijikumbuke vile vile. Tumalize upesi kazi tulionayo ili tukapumzike ni kuwapata, mimi kuwapatia na baraza kuu kuwathibitisha katibu mkuu mpya wa chama chetu na manaibu katibu wakuu wapya wa chama chetu. Na kwenye hili, waheshimiwa wajumbe wa baraza kuu, hili vile vile linahitaji mabadiliko ya katiba na kanuni za chama. Tumemaliza uchaguzi leo asubuhi.
Leo asubuhi ndio mshindi ametangazwa. Halafu jioni naambiwa niwe tayari, nimeshajua nani atakuwa katibu mkuu, nani atakuwa naibu katibu mkuu Zanzibar, nani atakuwa naibu katibu mkuu bara. Nimewajua lini wakati nilikuwa nahangaika na uchaguzi? Tunahitaji kutengeneza utaratibu utakaokuwa na kipindi cha mpito kati ya uongozi mmoja na uongozi mwingine, ili uongozi mpya upate fursa ya kujipanga kushika madaraka, na uongozi wa zamani upate fursa ya kufungasha virago vyao, au sio? Tunahitaji tufanye marekebisho hapo ili kuwe na kipindi cha mpito, tusiwe na hii mchaka mchaka. Tumetangaziwa leo tumeshinda, na leo leo tunaambiwa tuwe na katibu mkuu na manaibu katibu wakuu, na hili linahitaji marekebisho ya katiba na kanuni. Sasa kwa sababu bado hatuna hayo marekebisho, inabidi tuende na hali ilivyo. Na hali ilivyo inanitaka niwape jina la katibu mkuu mpya wa chama chetu, na nitafanya hivyo. Na ndugu zangu, katibu mkuu mpya ambaye ninamleta kwenu amekulia kwenye chama, ni kijana wa chama kweli kweli, na ameshika dhamana kubwa sana katika chama chetu, na ameshika dhamana katika bunge letu vile vile. Sitawaleteeni ile surprise ya Mashinji mie. Si mnakumbuka? Namkumbuka Wenje, Mheshimiwa Wenje yuko wapi? Wenje si bado mwenyekiti wa kanda jamani? Yuko wapi jamaangu? Mheshimiwa Wenje akauliza kwenye kikao, Mheshimiwa huyu umemtoa wapi? Umemtoa wapi? Sasa mimi sitaki mniulize huyu umemtoa wapi, kwa sababu ni mtu wa chama, ni mmoja wa the finest sons of our party, ni mmoja wa wafanyakazi waadilifu sana wa chama chetu, na kama kulikuwa kuna hitaji uthibitisho wa uadilifu wake, mmeuona tangu jana tulipoanza hii shughuli. Kuna mtu kavujisha siri zangu. Sasa mbona mnashangilia kama mnamjua? Baraza kuu, wajumbe wa baraza kuu, naomba niwakabidhini Mheshimiwa John John Mnyika. Asante, asante, asante. Asante. Jamani. Jamani. Naomba utulivu. Sasa kuna walinzi, kuna watu wanafanya fujo hapa.
Au mmesahau? Mnafikiri wale walinzi wa jana wameondoka? Wale kiwango security wako wapi? Kuna watu wanafanya kuna watu wanamzongazonga katibu mkuu wetu mteule. Sasa kwa mapokezi haya nafikiri sitakosea nikisema kwamba baraza kuu hili linakubali kumthibitisha katibu mkuu mteule wa chama chetu Mheshimiwa John John Mnyika, na kama mnakubali kumthibitisha kama ninavyowaomba, naomba wote mnaosema mnamthibitisha mnyooshe mikono yenu. Asanteni sana. Asanteni sana. Na kama kuna yeyote anayefikiri kwamba Mheshimiwa John John Mnyika hatoshi sawasawa kiti cha katibu mkuu wa chama chetu na kwa hiyo anapinga kuthibitishwa kwake, anyoshe mkono. Nimeona mikono mitatu. Sasa nawashukuru, nimeona mikono mitatu. Kule bungeni tulikuwa tunaambiwa ukinyosha mikono vile mnaambiwa wanafiki wameshinda. Sasa mimi sitasema wanafiki, tawaambieni walio wengi wenu mmekubali kumthibitisha Mheshimiwa John John Mnyika kuwa katibu mkuu wa chama. Karibu sana Mheshimiwa Heche, makamu mwenyekiti. Sasa naomba niende hatua ya pili. Baraza kuu hili vile vile lina wajibu wa kumthibitisha naibu katibu mkuu mteule wa Zanzibar na naibu katibu mkuu mteule wa Tanzania bara, wa Tanganyika. Na kwa hiyo kuhusu nafasi ya naibu katibu mkuu Zanzibar, naomba niwaleteeni kijana mwingine wa chama aliyekulia kwenye chama na ambaye amekitumikia na anakitumikia chama chetu katika nyadhifa muhimu kule Zanzibar. Naomba baraza kuu limthibitishe Wakili Ali Ibrahim Juma. Wakili Ali Ibrahim Juma kwa sasa ni katibu wa kanda ya Unguja ya chama chetu. Karibu kaka. Na naomba niwaulize waheshimiwa wajumbe wa baraza kuu, wale mnaofikiri Wakili Ali Ibrahim Juma anafaa kuthibitishwa kuwa naibu katibu mkuu wa chama chetu kwa Zanzibar, mnyooshe mikono yenu. Asanteni sana. Na wale mnaofikiri kwamba Wakili Ali Ibrahim Juma hatoshi nafasi ya naibu katibu mkuu Zanzibar, mnyooshe mikono yenu. Ninaona mikono kama mitano hivi. Wale wanaoafiki Wakili Ali Ibrahim Juma awe naibu katibu mkuu wa Zanzibar, nafikiri wameshinda. Kwa hiyo naomba nimtangaze Wakili Ali Ibrahim Juma kuwa naibu katibu mkuu mteule wa Zanzibar kuanzia leo hii hii. Karibu sana, karibu sana kaka Ali. Karibu sana. Tunaenda kwenye nafasi ya naibu katibu mkuu wa chama kwa upande wa Tanganyika. Na naomba nipendekeze kwenu sasa, sijui kama huyu bado ni kijana wa chama au anaelekea kuwa mzee wa chama, lakini angalau ninaweza nikawathibitishieni kwamba ni mdogo kwangu. Naomba nimlete kwenu Mheshimiwa Aman Golugwa. Aman Golugwa ambaye kwa sasa ni katibu wa kanda ya kaskazini wa chama chetu. Karibu sana, karibu sana Mnikulu. Kama mmesahau, huyu jamaa ndio alikuwa anatuimbisha One Love miaka 5 iliyopita kwenye kampeni. Alikuwa campaign manager wangu. Naomba niwaulize wale mnaoafiki kaka Aman Golugwa awe naibu katibu mkuu wa chama chetu kwa upande wa Tanganyika, naomba mnyooshe mikono. Asante sana. Asanteni sana. Na naomba wale wasioafiki kumthibitisha Aman Golugwa kuwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu wa chama chetu upande wa Tanganyika wanyoshe mikono. Naona mikono miwili. Kwa hiyo naomba kumtangaza kaka Aman Golugwa kuwa naibu katibu mkuu mteule wa chama chetu kwa upande wa Tanganyika. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, sehemu ya mwisho ambayo nawaombeni muifanye, jukumu la mwisho ambalo nawaombeni mlifanye kwa siku ya leo, halafu tutaagana turudi makwetu, ni hili ambalo nahitaji kulielezea kidogo. Kwa katiba yetu ya chama, mwenyekiti ana mamlaka ya kuteua wajumbe wasiozidi 6 wa kamati kuu ya chama. Masharti yaliyowekwa kwenye mamlaka ya mwenyekiti ni kwamba katika wateule hao 6 wasiozidi 6, lazima mmoja awe mwanasheria mkuu wa chama. Hilo sharti la kwanza. Pili, lazima wawili wawe akina mama. Tatu, lazima mmoja awe anatokea Zanzibar. Wote hao wanatakiwa wathibitishwe na baraza kuu hili. Sasa ndugu zangu ambao mmekuwa kwenye kamati kuu yetu kwa miaka 5 iliyopita, Mtafahamu, mtakumbuka kwamba katika kipindi chote cha miaka 5 ni mjumbe wa kamati kuu mmoja tu ndiye aliyeteuliwa na mwenyekiti wa chama kwa kutumia mamlaka yake hayo. Mmoja tu, Mheshimiwa John Heche. Na hiyo imekuwa inaleta maswali, kwa nini mamlaka hayo hayatumiki? Kuna sababu gani ya kuwa na mamlaka ambayo hayatumiki? Mimi nafikiri walioandika katiba na kuweka utaratibu huo hawakukosea. Na kwa sababu hawakukosea, siku ya leo naomba niwaleteeni mapendekezo ya wanachama wetu wafuatao ambao naomba mwathibitishe kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, ili kamati kuu yetu iwe na wajumbe wote waliotajwa kwenye katiba yetu. Nimesema tunaenda na nini? Na katiba, au sio? Kwa hiyo naomba nitamke, niwapeni majina ya wale ambao nawapendekeza kwenu kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Mjumbe wa kwanza mnayemfahamu vizuri sana na kijana mwingine wa chama, sijui kama bado ni kijana au ni baba, lakini mnamfahamu vizuri sana, na aliyekuwa analinda kura zangu leo, Mheshimiwa Godbless Lema. Njoo bwana. Naomba usimame hapo mbele bwana. Wewe Mkanada wewe. Simama kwenye nani duara hapo. Naomba nimlete huyu ametoa udhuru, lakini kuna mtamfahamu. Mjumbe wa pili nayependekeza ateuliwe leo ni Dr. Rugemeleza Albert Nshala, ambaye napendekeza awe ndiye mwanasheria mkuu wa chama chetu endapo baraza kuu hili litaridhia. Sasa wengi mtakuwa hamumfahamu Dr. Nshala. Mimi nimemfahamu kwa miaka takriban 33. Nimetoka naye tangu chuoni. Nimefanya naye kazi tulivyokuwa wanaharakati wa kutetea haki za binadamu miaka ya 90. Ni msomi, ni PhD Harvard University. Ni mmoja wa wasomi wakubwa kabisa wa sheria katika nchi yetu, na specialty yake ni masuala ya rasilimali asili, madini na vitu kama hivyo. PhD yake ya Harvard ilihusu hizi taratibu za unyonyaji wa madini wa Tanzania. Kwa Dr. Rugemeleza Nshala amewahi pia kuwa rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Kwa ni mtu ambaye anakuja yuko loaded kweli kweli. Huyo ni mteule wangu wa pili. Watatu ni kijana wetu mwingine wa chama, kijana wa chama kabisa, na mojawapo wa vijana jasiri kabisa wa chama hiki, na kwa sababu ya ujasiri wake amepitishwa kwenye mitihani mingi sana.
Amepitishwa kwenye mitihani ambayo mwanzoni nilisema tunahitaji tuponyane. Naomba nimlete kwenu Bi Rose Mayemba. Ndugu zangu, kumzungumzia Rose Mayemba katika nchi yote hii, katika nchi yetu yote hii, ni mkoa mmoja tu ambao imeshindikana apparently kuchagua mwenyekiti wa chama. Mara mbili au tatu chaguzi zimevurugwa na wahuni tu mbele ya naibu katibu mkuu wa chama. Kwa mkoa wa Njombe ambao Rose Mayemba amekuwa mwenyekiti wake kwa miaka 5, mpaka leo hauna mwenyekiti wa chama. Ni mambo ambayo nimesema tunahitaji tuhakikisha yatokei tena kwa sababu hayako sawa sawa. Sasa fikirieni, huyo ni mwanamke wa aina gani huyo ambaye watu wana gang up kuhakikisha uchaguzi haufanyiki ili asije akawa mwenyekiti? Ni jasiri wa aina gani? Hatuhitaji majasiri wa aina hii katika haya mapambano yaliyoko mbele yetu. Hatuyahitaji. Ndio maana nimempendekeza Rose Mayemba kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Mgombea wa nne, mteule wa nne, wa nne, wa tano, wa nne, na yeye sasa ni sio binti wa Chadema, itakuwa sio sawa sawa. Ni dada yetu katika chama, au sio? Dada katika chama, mwanachama wetu, mtumishi mzuri kabisa wa chama. Naomba nimlete kwenu Bi Salima Musa Kasanzu. Asante Salima, karibu. Sasa wiki iliyopita tulipokuwa tunasaili wajumbe wa wagombea wa BAWACHA kwenye kamati kuu, tumesaili wote, halafu sijui alikuwa Mheshimiwa Grace Kiwelu. Mheshimiwa Grace Kiwelu yuko hapa? Damu kubwa yuko hapa? Au Mama Kiwanga? Mama Kiwanga yuko hapa? Ehe, ilikuwa Mama Kiwanga na Dada Grace. Wakasema, nyie watu mbona hamjamuita Salma Kasanzu? Ilikuwa patashika. Ilikuwa patashika. Fomu ya Salma Kasanzu imepotea. Imepotea. Jina lipo kwenye orodha, fomu haipo. Ikabidi tufanye manuva ambayo sitayasema hapa ili tuweze kumsaili. Sasa inakuwaje fomu inapotea ya mgombea? Inakuwaje? Sasa nafikiri Da Salma vile vile ni katibu wa BAWACHA wa mkoa wa Mwanza kwa sasa, na amekitumikia chama kwa nafasi mbalimbali mkoa wa Mwanza tangu mwaka 2015. Na mimi nafikiri anafaa kuwa sehemu ya kamati kuu ya chama chetu. Na nitawaombeni waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu mumthibitishe Salma kuwa sehemu ya kamati kuu ya chama chetu. Mteule wangu wa mwisho anatoka Zanzibar, ni mzee wa chama, mnamfahamu vizuri sana. Asubuhi mlikuwa mnahangaika kuhesabu kura zake. Nimemwona Hobbs, ni rafiki yake ya Hobokile. Sasa mzee Hafidh Ali Saleh, Mzee Ali Saleh, asante, asante baba. Mzee Hafidh Ali Saleh amekitumikia chama chetu katika nyadhifa mbalimbali na ndiye mwenyekiti mstaafu wa kanda ya Pemba. Amemaliza utumishi wake mwezi huu, ni mwezi huu Mwezi huu, mwezi uliopita, miezi miwili iliyopita amekuwa mwenyekiti wa kanda na amemaliza utumishi wake miezi miwili iliyopita. Na leo tulikuwa tunajaribu kuhesabu kama kura zake zinatosha kuwa makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar. Naomba nipendekeze Mzee Hafidh Ali Saleh naye awe mjumbe wa kamati kuu yetu. Sasa ndugu zangu, katiba inasema wajumbe wasiozidi 6. Mimi nilitaka kujaza wote, lakini ushauri wa busara umeniambia hebu acha nafasi angalau moja, ili ikitokea, si mnafahamu zile, mnafahamu waliokuja siku za nyuma, kina mzee Sumaye, kina nani? Ikitokea mtu akapata ajali ya kisiasa kwingineko na tunataka aongeze nguvu kwetu, basi angalau kuwe na nafasi moja ya kumsetiri. Kwa hiyo tumeacha nafasi moja katika hizo 6, just in case tunahitaji kuweka mtu tunayedhani atatusaidia siku za mbeleni. Kwa hiyo ndio maana naleta kwenu hawa watu watano naopendekeza muwathibitishe kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama. Godbless Jonathan Lema, Dr. Rugemeleza Albert Nshala, Rose Mayemba, Salma Musa Kasanzu na Sheikh Hafidh Ali Saleh. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, wale wote mnaoafiki kwamba watano hawa wawe wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, naomba mnyooshe mikono tafadhali. Asanteni sana. Asanteni sana. Na wale wote wasioafiki watano hawa kujiunga kuteuliwa kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, nao naomba wanyooshe mikono. Nimeona mikono miwili kama sikosei. Kwa hiyo kuanzia tarehe hii ya leo, Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema, Dr. Rugemeleza Albert Nshala, Bi Rose Mayemba, Bi Salma Musa Kasanzu na Sheikh Hafidh Ali Saleh ni wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, na nawaomba tuwape pongezi zao, tuwape maua yao.
Karibuni sana kwenye kamati kuu yetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuna muda kiasi gani? Karibuni sana. Asante. Waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, mimi nimemaliza. Nisiwapotezee muda. Mnahitaji kwenda kulala. Mnahitaji kwenda kupumzika. Tumefanya kazi njema katika hizi siku tatu takriban ambazo tumekuwa hapa. Naombeni nichukue fursa hii kutangaza kuwa mkutano huu wa baraza kuu la chama chetu. Yes, yes. Oh yes. Oh, samahani, samahani. Samahani. Oh yeah. Najua ugeni nao. Kwani wenyekiti unasomewa mahali jamani?
Kuwa mwenyekiti wetu mpya wa chama taifa. Sanjari na wewe ninawapongeza pia makamu mwenyeviti wako ambao ni makamu mwenyeviti wa chama chetu sasa kwa upande wa Tanganyika na Zanzibar, pamoja na katibu mkuu na manaibu wake kwa namna ambavyo wameaminiwa kwenye nafasi hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo